Bwana, maswali ni mengi sana kuhusiana na mahusiano au penzi la Paula pamoja na Marioo Toto Badi. Unafahamu kwamba hili ni penzi ambalo limekuwa likizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na wabongo wengi sana wanaenjoy kuona hawa watu wakiwa kwa pamoja, si ndio? Sasa hivi wapo kimya sana kwa takriban wiki mbili, hakuna ambaye amemposti mwenzake kupitia akaunti yoyote ya mtandao wa kijamii. Unafahamu kwamba hawa ni watu ambao wamekuwa wapoi, yani wamekuwa wanapostiana kila time, hazipiti siku mbili unaweza kukuta Marioo kamposti Paula, lakini pia Paula kamposti Marioo. Lakini sasa hivi hiyo situation haipo kabisa, mpaka watu wameanza kujiuliza what's going on, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hawa watu wawili, mbona kama kuna vitu havipo sawa. Na moment ya mwisho kukutana kwa pamoja ilikuwa ni birthday ya Paula ambayo imefanyika kama mwezi mmoja hivi uliopita, na watu hapo ndo waliona moment ya Marioo na Paula kufurahi kwa pamoja, lakini baada ya hapo hakuna moment yoyote ambayo imewaonesha Paula na Marioo wakienjoy kwa pamoja. Nataka nikumbushe tu hiyo moment ambayo walikuwa wameenjoy kwa pamoja kwenye birthday party ya Paula ambayo ilifanyika kwenye boat.
To you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Paula. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you? How old are you? Woo! Woohoo!
So hiyo ilikuwa ni moment ya mwisho kwa Marioo kukutana na Paula, and of course ilikuwa ni siku ya birthday yake. Sasa baada ya hapo hakuna moment yote ambayo imewakutanisha hawa watu kwa pamoja, yani mpaka maswali yameanza kuwa mengi sana, na kuna wengine wanaihusisha issue ya Harmonize ambayo imetokea siku za hivi karibuni. Unafahamu kwamba Harmonize alikuwa anajibishana na Paula, na unafahamu kwamba Harmonize na Marioo of course ni watu wa karibu sana, ni washikaji ambao wameshawahi kufanya ngoma kwa pamoja pia, lakini Marioo ana heshima kubwa sana kwa Harmonize. So za ndani sana watu wanasema kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea kati ya hawa watu wawili, yani kuna sintofahamu ambayo imetokea, kuna maelewano ambayo hayapo sasa hivi kwa hawa watu wawili kutokana na hiyo issue ya Harmonize ambayo imetokea kwa takriban wiki moja hivi iliyopita. And of course stories zilikuwa ni nyingi sana. Nafahamu ile bifu ilikuwa ni bifu ya majibishano kati ya Paula pamoja na Harmonize na mama yake pia Kajala. Of course walikuwa wanajibishana sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba gari imeuzwa na kuna namna ambavyo walichafuana sana kwenye mitandao ya kijamii hasa huku Instagram, si ndio? So stories zilikuwa ni nyingi sana. Watu wakasema kwamba Marioo alimind ile issue kutokea, na sio issue ya kwanza. Unafahamu kwamba tokea Marioo ameingia kwenye mahusiano na Paula zimetokea beef kama tatu hivi mfululizo. Kuna beef ya Rayvanny pia na Paula ambayo ilitokea na walijibishana sana kwenye mitandao ya kijamii, na Rayvanny na huyu Marioo pia alihusishwa kwenye hiyo bifu ya Rayvanny na Paula. Unafahamu kwamba hawa ni watu ambao walikuwa ni ma ex sasa hivi, yani walikuwa kwenye mahusiano. Namzungumzia Paula pamoja na Rayvanny. So ile situation ambayo ilitokea, inasemekana kwamba Marioo pia alimind na alitajwa kuingia kwenye hiyo bifu. So baada ya kuona bifu imetokea tena kwa awamu nyingine, hapo ndipo ambapo alimind na kuanza kuzungumza kwamba hawa watu design fulani hivi kama wanataka kuleta utofauti, si ndio? Lakini pia watu wanajiuliza kama wiki mbili hivi zilizopita Kajala alifungua kwamba Marioo ametoa barua ya uchumba. So kama ametoa barua ya uchumba, then hapa kuna sintofahamu ambayo inaendelea, yani inasemekana kwamba hawa watu hawapatani sasa hivi, mahusiano yao hayako sawa. So hiyo barua ya uchumba itakuwa vipi? Hayo ni maswali ya watu wengi sana ambao wanajiuliza, lakini unafahamu kwamba hawa watu sasa hivi kwenye mahusiano yao wametimiza kama miezi mitatu minne hivi, kama takuwa kumbukumbu zangu zipo vizuri. And of course ni watu ambao wamekuwa wakitajwa kufika mbali na watu pia wanaombea kufika mbali, lakini sasa hivi mahusiano yao design fulani hivi kama yameingia doa, hayaeleweki. Hizo ni comment za watu wengi sana wakizungumza hivyo. Sasa I don't know.
Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Unafahamu kwamba Marioo sasa hivi ana show yake ambayo anataka kuifanya weekend hii hapa. Ni show ambayo ameandaa na Billnass, lakini sasa hivi ukipita kwenye peji ya Paula hautaona kazi yote ambayo inamuonesha akimsupport Marioo. Nafahamu kwamba Paula amekuwa ni mtu ambaye anasupport sana kazi za Marioo. Huu muziki wa Marioo amekuwa anausupport sana, lakini sasa hivi haijaonekana hiyo situation. So watu wanasema kwamba labda kuna vitu ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia ambavyo sisi hatuvifahamu na vitapelekea haya mahusiano kuleta utofauti katika jamii, si ndio?
Sisi sote tutakutana.
Sisi ni nani?
Sisi
Kwa hiyo.
Lakini pia hii ni moment ambayo nimeamua kukukumbusha tu, walikuwa kwa pamoja na walikuwa wanaenjoy hapo, lakini sasa hivi hizo moment hatujaziona kabisa kutoka kwa Marioo na Paula. So it seems moja kwa moja kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea havipo sawa. Nataka tu tuzungumzie pia kuhusiana na mahusiano yao. Unafahamu kwamba sasa hivi Marioo alikuwa amedata sana kwa huyu mtu na amemweka kwenye video zake zaidi ya mara tatu, yani amemweka kwenye video ya Tomorrow, amemweka kwenye video ya Lonely, lakini pia amekuja kumweka kwenye video ya Sing, si ndio? So ni vitu ambavyo vimekuja kutokea, labda tu kuna vitu ambavyo vinaendelea, of course havipo sawa kati yao, lakini inawezekana pia wakawa wapo sawa na hakuna chochote ambacho kinaendelea. Unafahamu kwamba comment za watu ni nyingi sana kwenye mahusiano ya watu, so inawezekana wapo sawa na hakuna jambo baya lolote ambalo linaendelea kwenye mahusiano, lakini comment za watu ni nyingi sana wakiwazungumzia huyu Marioo pamoja na Paula Kajala. So hiyo ni story ambayo nimeamua kuletea siku ya leo, kwa ni story ambayo inazungumziwa na watu wengi sana kwamba hawa watu hawapo sawa. Mimi nilikuwa sio mbaya tukipenyeza hii story na tuangalie kama kweli hawapo sawa au kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili, namzungumzia Marioo pamoja na Paula Kajala, cause mahusiano yao hatujazoea kuona yakipitia katika situation kama hii. Wewe unadhani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Niandikie kwenye sehemu ya comment hapo uweze kuniambia, and of course make sure subscribe na turn on alama ya notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Kwa leo kwa ni story ambayo inazungumziwa na watu wengi sana kwamba hawa watu hawapo sawa. Mimi nilikuwa sio mbaya tukipenyeza hii story na tuangalie kama kweli hawapo sawa au kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili, namzungumzia Marioo pamoja na Paula Kajala, cause mahusiano yao hatujazoea kuona yakipitia katika situation kama hii. Wewe unadhani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Niandikie kwenye sehemu ya comment hapo uweze kuniambia, and of course make sure subscribe na turn on alama ya notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.